Secrets of Heaven. Read understand.
Mungu ataruhusu maadui zako wakuone, lakini wasikuguse. Wataona unavyofanikiwa, wataona unavyoinuliwa, wataona unavyojenga manyumba, wataona ukipreach gospel, lakini mkono yao haitakugusa. Wengine ukipita wanasaga meno, ndani ya kazi wanakuita Freemason, wakati ambapo mkono ya Bwana iko juu yako. Na walilala kwenye bahari ya Shamu wakilia. Hazikukuwa habari za mchana, zilikuwa habari za usiku. Mungu alipomwambia Musa anyoshe fimbo, ilikuwa kama 3h du matin za asubuhi. Hapana, fikiri ilikuwa ni habari za usiku, za mchana. Na aliponyosha fimbo, njia ikaanza katika. Ilipokuwa asubuhi, njia ikaonekana kwenye hakuna njia. Na kuja kumtangazia mtu mmoja leo, kwenye ulikosa njia jioni, asubuhi paonekane njia. Kwenye ulikwamia jioni, asubuhi njia ionekane. Weka mkono juu, sema ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Secrets of Heaven. Read understand.
Mungu alipoumba mbingu na nchi, dunia nzima ilikuwa ukiwa. Biblia inasema na ilikuwa utupu. Giza ilikuwa inatawala dunia mzima. Lakini pamoja na giza kutawala, Roho wa Mungu alikuwa anatulia juu ya maji. Manake ingalao giza haikuzuia Roho wa Mungu asitulie. Biblia haiseme ni malaika walikuwepo ile siku. Maandiko haiseme kulikuwa maserafi au makerubi, lakini ndani ya giza kuu Roho wa Mungu alikuwa anatulia. Haijalishi watu wanaweza haribika kiasi gani, bado kuna watu wana roho ya Mungu na wanatulia ndani ya giza. Hata giza ikuwe namna gani, wao wanatulia, kwa maana ni nuru inayoangaa gizani. Haijalishi. Sasa Mungu alipoanza kuumba, Biblia iniambie Mungu akaumba nyama kwanza. Biblia iseme Mungu akaumba watu kwanza. Kitu cha kwanza alichokifanya siku ya kwanza ya uumbaji, Mungu akaiumba nuru. Hata ukwe masomo yenye uko expert, hata ukwe mfanyakazi wa nguvu sana, hauwezi fanya kazi ndani ya giza. Haiwezekani. Yaani kilichofanya Mungu aingie kwenye uumbaji wa kila aina, kwanza alitosha giza akaleta nuru. Kama Mungu mwenye iko na macho saba, Mungu mwenye anaona kila kitu, alihitaji nuru kwanza, itakuwaje mimi na wewe? Kuhitaji ndoa ni vizuri, kuhitaji kujenga ni vizuri, kuhitaji kuinuliwa ni vizuri, lakini hutainuka katika giza. Kwa maana hata ukivaa vizuri ndani ya giza hakuna mtu ataona. Hata ukipewa utembeze gari ndani ya giza itagonga. Hata ukifanya huduma ndani ya giza kuna vitu hutafanya. Na mtumishi wa Mungu Daudi akasema, neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu, kwani alijua pasipokuwa na taa kuna fasi sitapita. Unapokuja kanisani kutafuta Mungu, unapoalikwa kanisani, mbele ya kuwaza mambo mengine, rudi kwa uumbaji wa kwanza.
Uumbaji wa kwanza si Adamu wala si Eva. Uumbaji wa kwanza si dhahabu wala si fedha. Kitu cha kwanza alichokifanya ni nuru, na nuru ni wokovu, na nuru ni Yesu. Manake kitu ambacho utatamani cha kwanza ni nuru kwa maisha yako. Kwa maana nuru ikia kwa maisha yako, kila kikitafika kitaonekana. Sasa magumu ni kwamba watu hawapendi nuru. Watu wanapenda giza. Watu wanaweza kuona uko mtakatifu sana kwa sababu wao nao wako ndani ya giza. Unajua 22h au 23h ya usiku unaweza kuiona kila fasi, giza inakufunika. Lakini mtu akikuwa anapiga 100 metre ya tala ya gari, unamfanya adui. Hii ndio maana watu wa kuleta nuru hawapendewe sana. Kwa maana unapoleta nuru, mwenye alikuwa anajificha mgiza anageuka adui haraka. Mambo yote ambayo unatamani inawezekana. Mungu kukuinua kwa sekundi moja inawezekana. Kitu cha ajabu ni kumwambia leta nuru kwa maisha yako. Baada ya Mungu kuiumba nuru, akaitenga na giza. Biblia inasema akaita nuru mchana, giza akaita usiku. Nuru ni Yesu. Nuru ni neno. Nuru ni wokovu. Giza inaonesha ufalme wa shetani. Hii makahaba kuanza kuzini mchana wanaparamia. Hii wamwizi kuanza kuiba mchana wanaiga. Matendo yote mabaya ilikuwa inafanyikaka usiku. Leo ndio nao wanaanza jaribu kuingia kwa muda wetu, na nitakuonesha kwa nini imefikia pale. Sasa baada ya kuumba nuru, akaita nuru mchana, giza usiku. Napenda maneno ya mwandishi huyu, anasema ikawa jioni, tena ikawa asubuhi, siku moja. Pale ndiko somo yangu iko. Shika mkono ya kuume ndugu yako mwambie ikawa jioni, tena ikawa asubuhi, siku moja. Hakuna neno ya Biblia ambayo haina maana. Labda wewe ambaye unaisoma ndio utakuwa hujui maana, ndio unaitambuka. Kitu kinapoandikwa kwenye Biblia, Roho Mtakatifu akikupea ufunuo wa kile kitu, utampenda Kristo sana. Ikawa jioni, tena ikawa asubuhi, siku moja. Jioni ni wakati gani? Jioni ni wakati kila mtu anachoka kwa kazi alizozifanya mchana. Jioni ni wakati mwenye alikosa hana tena matumaini ya kupata, kwa sababu anajua ni jioni, kinachomsubiri ni kwenda kulala. Jioni njo inaoneshaka wanani njo wa maibobo na wanani njo wenye biko na kwao. Jioni ikifika, kama mtu iko na kwao, anafanya hima sana arudi kwao, na kama mtu hana kwao, anafanya hima sana aende msoko kulala au pembeni ya mti, kwa sababu ni jioni. Jioni ikifika, mwizi anaanza jiandaa, mlozi anaanza jiandaa, kahaba anaanza jiandaa, lakini pia muombaji wa makesha anaanza jiandaa, kwa sababu ni jioni. Jioni ikifika, unaweza kujua nani njoo wa mwenu na nani haiko wa mwenu.
kwa sababu ni jioni. Urembo wa mtu hauonekani jioni. Kwa kila kitu Mungu alichokifanya kina muda, kina wakati wa jioni. Kila kitu Mungu alichokifanya. Mwanadamu ana jioni yake na pia ana asubuhi yake. Jioni ya maisha yako ikifika, kila kitu unaweza kukigusa kinaweza kataa. Matumaini yako inaweza vunjika, na marafiki waliokuwa karibu wanageuka maadui. Lakini sikia, kinachonibariki ni kwamba haiko asubuhi ndio inatangulia jioni. Mkitabu cha Mwanzo ni jioni ndio ilitangulia, kisha asubuhi ikafuata. Inawezekana utukanwe jioni, inawezekana udharaulike jioni, inawezekana usemewe uongo jioni, lakini elewa kwa kichwa kwamba ikawa jioni kisha ikawa asubuhi.
Secrets of Heaven. Read, understand.
Mtu anaweza kukuona haufai, wewe unamwambia ni jioni bado, siwezi kuonekana. Kila mtu anaweza kukimbia, ni jioni bado, lakini ikifika asubuhi heshima yako itaonekana. Lakini sikie, niangalie Kiebrania hayo haiseme jioni kama ile jioni ya 18. Kiebrania inaonesha kwa Kiswahili kizuri inaitwa azuhuri, manake ni usiku. Kwa sababu hawezi kusema ikawa asubuhi ikawa jioni. Unaweza sema ikawa usiku ikawa asubuhi. Sinonime ya asubuhi ni usiku. Mnisikie vizuri. Sasa Waebrania wao wanaposema jioni wanaonesha majira za usiku. Wanajua hii ni jioni. Na katika kuumba Mungu aliheshimu zile saa mbili. Cha kwanza jioni, kisha cha kufuata asubuhi. Miaka yako inapokomaa sana hauna kazi, ni jioni. Miaka inakomaa haujaolewa, ni jioni. Lakini pamoja na kuwa jioni, amini kwamba asubuhi itafika. Kuko vitu tunaweza fanya kwa sababu ni jioni, uko mgiza, unajifanya uonekane, ni jioni. Sasa ikifika asubuhi utasikia haya vile vitu ambavyo ulivifanya. Kuna mavazi za jioni na pia kuna mavazi za kuamka nazo. Sikia wapi kwenye Roho Mtakatifu alinipeleka. Vitu vikubwa vilivyofanyika katika Biblia vilianza jioni, kisha asubuhi vikaja na sura nyingine. Kamata mifano karibuni mbili au tatu. Yesu anakamatwa. Biblia inasema alipofika Goligota ilikuwa maavant midi. Wakaanza kumpiga. Mateso yake hakuna mtu ambaye ameshawahi kuifikia. Ukisoma Biblia vizuri, Yesu alikata roho wakati ilienea 12, saa 6 za mchana. Yesu akakata roho. Lakini maiti yake ikafanya saa 3 kwa msalaba. Saa 7, saa 8, saa 9 ilipoenea nuru ikakuja, kwa maana giza ilikuwa imefika. Mtu mmoja anaitwa Yusufu wa Arimathaya akaomba kupewa mwili wa Kristo. Akasema nahitaji mnipe huyu mtu niende kumzika. Wataalamu wa Biblia, na si tu wataalamu, hata wewe unaweza kufikiria, Yesu hakuzikwa asubuhi. Yesu hakuzikwa mchana.
Kama roho yake ilikatwa saa 6 mpaka akatoka kumsalaba pale saa 9, naamini kwamba Yesu amezikwa jioni. Wakachukua mwili wake Yesu wakaenda kuiwekwa kwenye pango la kaburi. Pale tunaweza kurudia kwamba ikawa jioni, Kristo akazikwa. Lakini angalia, siku ya kwanza yupo kaburini, siku ya pili yupo kaburini, siku ya tatu kaburini. Nani anajua maandiko aniambie vizuri? Maria Magdalene alienda kaburini jioni au ilikuwa asubuhi? Biblia inasema ilikuwa alfajiri sana. Manake Yesu alizikwa jioni, lakini asubuhi akafufuka. Tunaweza sema pia ikawa jioni akazikwa, ikawa asubuhi akafufuka. Na kuja kumtangazia mtu mmoja tarehe ya leo, ikawa jioni tukazaraulika, ikawa asubuhi tukaheshimika. Ikawa jioni tukafukuzwa, ikawa asubuhi tukatafutwa. Ikawa jioni tukakataliwa, ikawa asubuhi tukashuhudiwa. Ikawa jioni tukakesha na kuomba, ikawa asubuhi tukashuhudia. Ikawa jioni tukaonekana hatufae, lakini asubuhi tukaingia kwenye heshima. Ikawa jioni tukanyang'anya watoto kama yule kahaba, lakini asubuhi ilipokucha tukaenda kwa mfalme Sulemani na kutabiria kwamba asubuhi yako inakuja sasa. Ile maisha ya kuhangaika, ile maisha ya kudharaulika ilikuwa jioni. Ile maisha ya kukata tamaa ilikuwa jioni. Ile maisha ya kuonekana haufai ilikuwa jioni. Asubuhi inafika, lazima heshima ionekane. Ikawa jioni akazikwa, lakini asubuhi akafufuka. Namwona mtu anawekwa ndani ya gereza jioni, anaitwa Petro. Biblia inasema kwa Matendo ya Mtume sura 12, alipoingia gerezani, unaposoma majira yale ilikuwa jioni, kwa maana kwa muda mdogo tu usiku kaingia, na wakati usiku uliingia, kanisa likaanza kumwombea. Na kanisa lilipoanza kumwombea, watu walikuwa wanafikiri Petro atakufia pale. Kumbe kwenye maisha ya Petro kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa jioni na kuna kitu kinaitwa asubuhi. Watu walijua ikienea asubuhi, ndio maandiko yanasema ikienea asubuhi wamtoshe gerezani, waende wamtundike auawe. Wakashindwa kujua kwamba metre hawezi kufa kifo mwana esclave. Kama Kristo alikufa jioni, Petro hawezi kufa jioni, haiwezekane. Wakakosea, wakasubiri asubuhi. Kumbe asubuhi haiko wakati ya kuwaua watu, lakini asubuhi ni wakati ya watu kufufuka. Biblia inasema kwamba malaika akaingia ndani ya gereza, akampiga Petro kofi. Petro akaamuka. Alitamwambia kwamba asubuhi hawakufake, kwa maana mwalimu wenu Yesu alifufukaka asubuhi. Na watu walisubiri kumuua Petro. Walipofika gerezani, gereza iko wazi. Na kuja kuambia walozi waliosubiri kukuangamiza kwamba watafika kwenye walikufungiaka, ile gereza itakuwa wazi, na watakuuliza ulifanya kitu gani, utawaambia ilikuwa jioni, sasa inakuwa asubuhi. Iko mtu mmoja hapa aseme amen. Watu walikuona huko wa kuchoka choka, kazi ya mikono hauna, wakawaza maisha yako itaishia pale, kumbe ilikuwa jioni. Hii juma unaingia muasubuhi ya maisha yako. Niko naambia mtu mmoja, asubuhi yako inaanza. Iko mtu mmoja anaitwa Petro tena, aliloa samaki jioni, aliloa samaki usiku, hakupata chochote kile. Biblia inasema Yesu hakumjia Petro usiku, alimkujia asubuhi. Petro anakata tamaa. Yesu akamwambia Petro, shusha nyavu kilindini. Petro alijua samaki hazipatikane mchana, zinapatikana usiku. Alikosa ufunuo wa kujua kwamba Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kama samaki ilikosekana usiku, asubuhi lazima itapatikana. Petro aliposhusha nyavu, samaki zilipatikana kwenye alikosea samaki. Nasimama chini ya mafuta ya utume, kwenye ulikosea jana utapapatia leo. Kwenye ulizaraulika jana utaheshimika leo. Na watu watasema uligusa dawa au kitu gani, utawaambia ilikuwa jioni, sasa asubuhi. Mtu mmoja aweke makofi ya shindo juu na ugeukie ndugu yako mwambie ilikuwa jioni, sasa. Mbona ulikaa Goma miaka uolewe? Mbona ulikaa Jehova Nisi upate ndoa? Leo unafanyaje kupata ndoa? Majibu ni mamoja tu, ilikuwa jioni, sasa inakuwa asubuhi. Kwani jioni singionekana, lakini asubuhi ikifika lazima nionekane. Wakati mwingine jioni tunakataliwa bila makosa. Wakati mwingine jioni tunasingiziwa bila kufanya vitendo vibaya. Wakati mwingine jioni tunafukuzwa mahali pa kuishi. Lakini tunachokiamini kwamba jioni haitabaki jioni. Hata kama itakuwa jioni leo, lakini kesho itakuwa asubuhi. Vile vile Yesu amefufuka asubuhi, vilivyokufa kwenye maisha yako viamuke asubuhi ya leo. Narudia kutangaza, vipawa vilikuwa vinakufa viamuke asubuhi ya leo. Relation yenye ilikuwa inakufa iamuke asubuhi ya leo. Connection yenye ilikuwa inakufa iamuke asubuhi ya leo. Watu wa maana walikuwa wanakupotea waamuke asubuhi ya leo. Watakupigia simu kukwambia nimekosa raha usiku mzima kwa ajili yako, nao utamwambia ni kwa sababu ilikuwa jioni, leo inakuwa asubuhi. Hatuna maana ya kumwacha Yesu jioni, hatuna maana. Tunachokijua kwamba hata watu wote watakataa Yesu jioni, mimi Yusufu Arimathaya nitakamata mwili wa Yesu, nitaupanda jioni, kwani ikifika asubuhi mbegu zilizopandwa zitaota. Kwa nini ukata tamaa? Kwa nini kuvunjika moyo? Kwa nini kukimbia maisha ya maombi? Kwa nini ile usiku ambayo unaipitia, ile jioni ambayo unaipitia, acha nikutangazie kwamba haitabaki jioni. Ile situation yenye uko nayo, kuna siku utaitafuta na hautaiona tena. Unaposoma Biblia, wana wa Israeli walifika mbele ya bahari ya Shamu jioni. Haujajua vile? Haikuwa asubuhi, ilikuwa jioni. Watu wanapohubiri wanarukaruka tu, lakini hawajui kuitafuna maandiko. Hawakufika pale asubuhi, walifika jioni. Kwa maana safari yao kutoka Misri mpaka kwenye bahari ya Shamu ilichukua muda mrefu, na wakajikuta sasa ni jioni. Wanaangalia nyuma yao, Farao anawafuata na jeshi lake lote. Walikuwa wanatamani kurudi, lakini njia ikakosekana. Kwa hiyo Mungu akaleta nguzo ya moto iwatenge. Wale wanaweza kuwaona, lakini hawezi wakawaguse. Mungu ataruhusu maadui zako wakuone, lakini wasikuguse. Wataona unavyofanikiwa, wataona unavyoinuliwa, wataona unavyojenga manyumba, wataona ukipreach gospel, lakini mkono yao haitakugusa. Wengine ukipita wanasaga meno, ndani ya kazi wanakuita Freemason, wakati ambapo mkono ya Bwana iko juu yako. Na walilala kwenye bahari ya Shamu wakilia. Hazikukuwa habari za mchana, zilikuwa habari za usiku. Mungu alipomwambia Musa anyoshe fimbo, ilikuwa kama 3h du matin za asubuhi. Hapana, fikiri ilikuwa ni habari za usiku, za mchana. Na aliponyosha fimbo, njia ikaanza katika. Ilipokuwa asubuhi, njia ikaonekana kwenye hakuna njia. Na kuja kumtangazia mtu mmoja leo, kwenye ulikosa njia jioni, asubuhi paonekane njia. Kwenye ulikwamia jioni, asubuhi njia ionekane. Weka mkono juu, sema ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Iko mtu hapa moja aseme amen. Leo wanakuona maibobo kwa sababu ni jioni. Wanakuona mpangai wa nyumba kwa sababu ni jioni. Asubuhi yako ikifika, matumaini yako lazima itaonekana. Na watu watajua kwamba aliyekosa jioni anaweza pata asubuhi. Wale makahaba walikuwa kwenye nyumba moja, ilikuwa usiku. Biblia inasema kwamba mmoja akalalia mtoto wake kwa sababu ilikuwa usiku. Manake wakati wa jioni tunalalia hata vipawa, tunalalia hata vitu vya heshima. Na akaua mtoto wake pasipo kujua kwa sababu ilikuwa jioni. Maandiko inasema aliendelea kulala huku akizani kwamba mtoto ni mzima, kumbe ana maiti karibu yake. Na huyu mama alikosa ufunuo wa kujua mtoto ambaye hataki kunyonya maziwa atakuwa amekufa. Kwa maana mtoto ambaye bado yupo hai ana kiu ya kunyonya maziwa. Kanisa ambayo haitaki neno la Bwana itakuwa imekufa. Kama kanisa bado ina uzima ndani yake, inahitaji kunyonya maziwa. Na Petro anasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, yani tamanini neno la Mungu ambalo halichanganike. Na huyu mama akalala usiku mzima pasipo kusikia fujo ya mtoto. Alipoamka asubuhi ndipo akajua kwamba walimvalisha maiti yenye haiko yake. Acha nimwambie mtu anayenifuata tarehe ya leo, ile maisha unayo haiko maisha yako. Ile ndoa unayo labda umepatilizwa. Ile maisha ya kudharaulika labda haiko yako, kwa sababu ulikuwa jioni uliitika vyote. Sasa asubuhi ikifika utajua venye haviko vyako na vyako ni vya wapi. Na akamwambia mwenzake, huyu mtoto haiko wangu. Unajua kwa nini? Kwa sababu ilikuwa jioni ikawa asubuhi.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.